Golikipa wa pili, wa kwanza alichukua Yona kutoka Pamba. Hii kwa wana Simba mmepokeaje?
Kwetu ni jambo zuri. Tukienda kumwona mchezaji wetu anapata tunzo ni jambo zuri. Kuona namna ambavyo wachezaji wetu wanaendelea kufanyaje kujituma. Mimi nafikiri pia hizi tunzo zinawapa morali wachezaji kujituma zaidi. Kimsingi sisi kama mashabiki tuendelee kusupport. Lakini niseme kutoka ndani ya moyo wangu, niwapongeze sana mashabiki wa Simba kutoka Zanzibar. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba kutoka Pemba. Kikubwa ambacho walichokitaka katika uwanja wa Amani wamekipata. Kikubwa kimsingi niwaambie viongozi wa Simba, nimesikia maombi kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Wanatamani kuiona Simba kila mechi ya ligi ya NBC icheze katika uwanja wa Amani. Kimsingi watalifanyia kazi, wataona namna ambayo kuisupport timu yao na kuweza kupata point.
Simba mmekuwa mnatoa mtu mnaingiza mtu, Mpanzu ametua. Vipi nafasi inaenda kuchukuliwa pale?
Simba ni timu bora. Ubora wetu ndani ya miaka mitatu ulipotea. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji ameamua kurudisha ubora wake katika Simba. Moja, kuhakikisha Simba anakuwa bingwa. Huwezi kupata bingwa kuwa bingwa bila kuwa na kikosi nini? Kikosi bora. Yote kuona namna ambavyo tunarudisha ufalme wetu. Tunawapongeza sana viongozi wa Simba, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Leo tuna timu ambayo na uwanda mkubwa ambao wanampa mwalimu kuweza kuchagua kwamba nani atoke na nani aingie. Na hii imewapa mashabiki wa Simba nafasi nzuri ambayo ya kuona wanaamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba, si ndio? Na hii niwaambie tu wana Simba, niwaambie watu wa football, niwaambie wa Tanzania, ukiwa na shida ya malaria, ukiwa na shida sijui ya kisonono, ukiwa na shida ya pressure, ukiwa na shida,
Kocha Fadlu Davids tunamwona mzima dabi ya kwanza kabisa anafanya makubwa. Hii kuelekea gemu nyingine inaonyesha vipi? Lakini wako waliombeza na kusema kwamba hajawahi kuwa kocha mkuu kwa timu yoyote.
ukimuona mwalimu yote anakuja Simba basi jua ni mwalimu bora. Katika klabu ambayo katika bara la Afrika wanajua kuchagua walimu bora, basi Simba Sports. Fadlu sio mwalimu mdogo, ni mwalimu kubwa. Leo hii Fadlu tunamwombea msamaha, kazi anayoifanya tayari anasababisha watu maisha yao yanakuwa magumu huko alikotoka. Mwalimu wa timu ya Tripoli ya Libya tayari kakibarua hana. Na hii wategemee walimu wengi watakuwa vibarua nini? Hawana, kwa sababu approach za mwalimu ni mwalimu ambaye anajificha katika mbinu. Ukiwa elimu yako ni ndogo katika mpira huwezi kumgundua. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha bora, kuwepo katika Simba si jambo la ajabu, ni jambo jema. Mimi naamini mashabiki wa Simba tukaendelea kumpa support mwalimu, tukaenda kuwapa support wachezaji wetu, hakuna kutuzuia. Mwaka huu Simba Sports tunakwenda kuwa bingwa wa NBC.
Kisugu Ateba anakwenda kufungua NBC Premier League na ameweka bao moja. Tutegemee magoli mengi kuelekea michezo inayofuata.
Ateba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye taifa la Kameruni. Afrika ukiangalia katika timu ya taifa ya Kameruni, ndio Afrika ni nchi ya kwanza inaongoza kutoa wachezaji wengi ambao wanacheza wapi? Ulaya. Ukimwona mchezaji ambaye anakuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Kameruni, basi huyo ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Na hii ni salamu kwa wale vishakunaku. Hii ni salamu ni wale ambao watabiri, nyinyi mnaita wachambuzi. Leo hii lazima tuseme Ateba walikuwa wanatutisha, wanatuambia kwamba ana historia mbaya na goli moja. Ateba ndio huyu. Ndio ataendelea kuwasuta, ataendelea kuwasema. Inshallah sisi tunaendelea kumwombea afya njema.
Okay, shukrani.
Asante.